Hebu nieleze ndugu yangu, ama decoration kama yote kuna kuwaje huku? Eh?
Bwana, tuwajulishe tu watu wetu wa nguvu wa Silent Ocean, Simba Bahari. Tupo kwenye decorations. Yes, tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha hizi flames ambazo wateja wengi mara hizi kipindi hiki wamekuwa wakiulizia sana flames hizi. Sasa wakifika hapa Yiwu watazipata kwa wingi kama unavyoona. Hao unawaona wengi wana viwanda, wanatengeza wenyewe. Kwa hiyo watapofika hapa watapata kile ambacho wanakitaka. Uzuri wa mambo ni kwamba hawa majamaa kila siku wanaleta design mpya za flames, decoration za aina zote. Unajua hawa kila siku wanavumbua aina mpya. Umeona? Kwa hiyo ukitaka biashara yako iwe na utofauti, unakuja Yiwu upate kitu ambacho kina utofauti. Utapata kwa bei nzuri, umenifahamu, quality ya juu kabisa, umenifahamu na usafiri wa haraka kupitia Simba Bahari.
Siku ngapi vile?
Siku 28, 29 mzigo wako huko Tanzania.
Na decoration hapa mnaangalia picture frame peke yake ama vipi watu wa nguvu? Lakini sikilizeni, mtufuatilie, itawasaidia.
Yes.
Decoration ni zaidi ya picture frame, mtaona mengi mazuri.
Yeah.
Hakika Simba ananguruma. Watu wa nguvu, tuliwaambia kuna zaidi ya picture frame kwenye decoration ama nini? Hasa tunajaribu kuonyesha pia upande mwingine wa decoration, especially kama una hoteli yako unajenga nyumbani kwako unataka papendeze, kuna vitu kama hivi unique unaweza ukaweka. Umeona mambo hayo, ni ka fountain fulani hivi amazing, ka fountain fulani hivi unique. Umeona kana smoke detector yake hapo inakuonyesha mambo fulani hivi amazing, mzunguko wake wa maji ulivyokuwa vizuri. Hakika hata mtu akiingia kwako akaona hii, lazima mwenyewe ashtuke, alafu akuulize, da, mtu wa nguvu, hiki tumechukua wapi? Lakini sasa jibu lako linakuwa ni moja, hivi ni vitu adimu kutoka Yiwu. Alafu aliyefanikisha mpaka vikafika hapa nani? Ni Simba wa Bahari. Simba wa Bahari kazi yake nini? Ni kunguruma na kuwasaidia pia watu wetu wa nguvu muweze kupata machimbo ya vitu amazing kama hivi. Hatuishii hapa, kuna mengine pia mazuri zaidi yako pembeni hapo, mnaweza mkajionea.
Yeah, kwa hiyo mwenzangu pale kama ulivyoona ametoka kuelezea huo urembo ambao ni mkubwa kwa kiasi hicho ambao tunaweza ukaweka katika ofisi yako, kwenye hoteli. Lakini hii hapa ni size yake ni ndogo kidogo, kwa hiyo unaweza hata ukaweka pale nyumbani, ukaweka nyumbani kwako kwa wafanyabiashara. Hii kitu bado haijafika Tanzania. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inaweza ikakuletea wateja wengi zaidi kutoka kuweka dukani kwako. Karibuni sana Simba ya Bahari, Silent Ocean Yiwu, tuna vitu vya tofauti. Karibuni sana.
Bwana Simba.
Decorations zinaendelea.
Ehe, mambo mazuri, mambo mazuri.
Yeah.
Halo, hii ni hatari.
Tukiambia decoration ziko hiyo, nafikiri mnajionea.
Ndio vitu vyenyewe, vitu vizuri.
Hello, ni hao.
Kwa hiyo Bwana Simba, umeamua kuja unilete huku nichanganye kabisa.
Bwana, hapa kuna kila kitu mzee.
Eh?
Si unaona mwenyewe vitu adimu kabisa hivi, very unique.
Ni hatari Bwana Simba, ni hatari sana hii.
Umeona?
Hii ni hatari, hii ni hatari sana la habibi.
Ukiweka dukani kwako lazima utapata wateja kwa sababu venyewe vinavutia.
Mvuto wake bwana si mchezo.
Yes. Rangi nzuri, quality nzuri, uniqueness, bei pia nzuri.
Bei pia nzuri.
Yeah, kwa hiyo huyu jamaa, huyu supplier wetu bana ana kiwanda kikubwa sana cha decoration za namna hii.
Yeah.
Kwa hiyo mteja akifika hapa anapelekwa mpaka kiwandani, ataona mwenyewe production.
Oh, safi sana. Ndio, ndio. Wow. Wow.
Yes, na atafanyiwa bei nzuri sana ambayo hawezi kutegemea.
Safi sana, safi sana.
Yeah. Wasishie Guangzhou bwana, afike Yiwu waje kuona vitu vizuri kama hivi.
Waone vitu vizuri. Na uzuri wa huku pia kumbuka tunazungukwa na nini? Na viwanda. Kwa hiyo inafanya bei huku pia inakuwa nini?
Chini. Yeah.
Naam, naam alhabibi.
Kwa sababu wanakuwa na save ile gharama ya usafirishaji.
Naam.
Kwa hiyo wakaribie sana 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 Yiwu kwa vitu vizuri kama hivi.
Na wakiamua kusevu zaidi wanaweza wasifanyaje? Wanaweza wasishukie Guangzhou, wakaja wakashukia wapi? Shanghai.
Shanghai au Hangzhou.
Na wana save sana kwa sababu wanakata ile cost yote ya malazi kule, ya usafiri kuja huku to and fro.
Yeah.
Kwa hiyo kwao pia inakuwa ni plus.
Sasa utaona huu mwenye kiwanda hiki mzee. Unaona alivyokuwa na items mbalimbali.
Oh, very nice.
Ana varieties na hivi vitu vyote Tanzania ni pendwa na bado kuna vipi ambavyo anaendelea kuvitengeza.
Varieties za kutosha.
Kwa hiyo kila siku design mpya.
Design mpya kila leo.
Kwa hiyo akifika hapa wale watu wa decoration watapata kile ambacho anakitaka.
Kile roho inapenda.
Roho inapenda, yes. Design mpya.
Aha, sasa mtu wa nguvu, Umeona decorations, umepata idea kuna nini kinapatikanika hiyo especially kwenye upande wa nini wa decoration. Lakini sikiliza, hatujamaliza. Inawezekana kwa leo tukawa tumemaliza kuwapa glimpse kidogo kwenye masuala ya decoration pako vipi huko, lakini sio kwamba tumemaliza. Kuna mengine mazuri yanakuja. Ama unasemaje bwana Simba?
Bana, uzuri wa hawa supplier wana kila design mpya kila leo. Yaani unaweza ukaja leo ukamleta mteja, akiondoka kesho ukaja na ukakuta kitu kipya. Kwa maana yake watu ambao wafanya biashara ya decoration wapo watakuwa katika sehemu sahihi, kwa sababu watajipatia vitu vipya kila siku na wataleta utofauti katika maduka yao. Tunawakaribisha, njoeni, njoeni Yiwu, kwa sababu Yiwu ndio sehemu pekee ambapo mtapata decoration za aina zote kwa bei nzuri na quality ya juu.